Nilivyosema, jina langu ni Abdillahi Salim, kaimu meneja wa bandari. Kama mlivyoona nyuma yangu kuna meli ya mafuta kwa jina inaitwa Cresta. Imekuja bandari ya Mtwara kwa ajili ya kushusha tani 3600. Kwa maana metric tani za diesel ni 2400 na metric tani za petroli ni 1200. Jumla ni 3600 mzigo tulionao. Mafuta haya yanaposhushwa hapa yanapelekwa kwenye matenki, nadhani mnayaona kule. Kuna kampuni ya GM na Orex ndio wamiliki yale matenki. Yanaposhushwa hapa yanapampiwa kwenda kule. Nadhani lengo la kuleta kushusha mafuta Mtwara ni lengo zuri la serikali ya awamu ya tano kwa ajili ya kupunguza makali ya bei ya diesel na petroli kwa maeneo ya kusini hapa. Mafuta haya hutumika mkoa wa Mtwara na Lindi na kuna Ruvuma na mikoa mingine. Kuna mpango wa kuanza kushusha mafuta kwa ajili ya export, lakini hiyo iko kwenye mkakati kwa sababu ku-export route ya export ya mafuta kwenda nchi kama Malawi kuna taratibu zake, lakini mpaka sasa hivi ziko vizuri. Nadhani muda sio mrefu tutaanza kushusha mafuta Mtwara hapa kwa ajili ya export kwa nchi za Malawi na Msumbiji. Kwa hiyo kwa upande wa meli ya korosho nadhani mmeona ile meli inapakia korosho tani 22,000 kwenda nchi ya Vietnam. Ni meli nadhani ni ya mwisho kwa zile korosho za ambazo zimeuzwa na serikali. Kwa hiyo kwa sasa hivi imeshapakia tani kama 19,000, bado tani kama 19.9 kitu kama hicho. Bado kama balance kama tani 2,000 na kitu ili zitimie tani 22,000. Kwa hiyo zinaondoka kwenda Vietnam. Lengo ilikuwa kushusha kila mwezi mafuta, lakini kutokana na ule ugeni na taratibu zingine, lengo la kila mwezi haijatimia. Naweza ikapitiliza, inaweza kuletwa mwezi huu, mwezi ujao yasije yakachelewa, kwa sababu tunategemea kule yanavyoisha. Lakini kadri watu wanavyouelewa sasa, matumizi yanapanuka. Kwa hiyo nadhani tutarudi sasa kwenye shedo yetu ya kila mwezi, ambazo ni hizo wastani wa tani 3500 kwenda juu, itategemea kule mafuta yanaishaje. Hii meli imetoka bandari ya Tanga. Tumeipokea kutoka bandari ya Tanga, tunaishusha mzigo wetu, ukiisha inawezekana wakaenda nchi nyingine ambayo hatuwezi kuijibia. Kwa wale wanaosafirisha mafuta, wanaopenda kusafirisha mafuta kupitia Tanzania, haswa nchi zetu hizi tunazopakana kusini, niwape labda nafuu, kuna nafuu sasa, kwa sababu serikali kwa maana ya TRA na Wizara ya Fedha iko kwenye hatua za mwisho za kupitisha hii route. Ikiwa gazetted, na kwa taarifa nilionao haitachukua muda mrefu, then watapata unafuu wa kuchukua mafuta hapa kupeleka labda Mozambiki au Malawi. Kwa hiyo hata gharama zitapungua. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa sababu hilo likianza na sisi kama bandari mapato yetu yataongezeka.